Haya, jina langu naitwa Lutendamo Mkisi, ni mkulima wa kahawa kijiji cha Igamba, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Nimekuwa na changamoto miaka mingi ya umwagiliaji kwa kutumia njia ya kumwaga maji kwa kufuata mti wa kahawa. Mti wa kahawa ilikuwa inanigharimu maji mengi sana, na ufanisi wa njia hiyo ulikuwa ni mdogo, kwa sababu ilikuwa ni vigumu kuhakikisha kwamba anayemwagilia anamwagilia maji yanayotosha kwa kila mti. Kwa hiyo ilikuwa inatusumbua, mara nyingi tulikuwa tunaharibu maua mengi. Mimi napenda namwagilia kwa sababu ya kushanulisha kahawa. Baada ya pale basi kilimo kinategemea mvua. Sasa uwepo wa mashine hii utanisaidia kiasi kikubwa, kwa sababu kiwango cha maji kinachopatikana ni yanaenea kwa eneo lote, tofauti na mara ya kwanza ambapo maji yalikuwa yanapatikana eneo la mti tu, mti hadi mti, na yalikuwa yanapelekwa na mkono wa binadamu ambao wakati mwingine una makosa mengi, na uhakika kabisa kabisa makosa mengi yatakuwa hayapo tena sasa, kwa sababu inayomwagilia ni mashine. Kwa hiyo uniformly inatawanya maji vizuri. Alafu sasa nilikuwa natumia gharama kubwa sana ya vijana wanaonisaidia, kwa sababu nilikuwa na shift moja nakuwa na vijana 8. Kwa sasa nitakuwa na vijana wawili tu wa kuhakikisha usalama wa mashine na kwamba inatembea vizuri kwa namna gani. Pili ni uwezo wa mashine, namaanisha water pump. Hii mashine baada ya kununua imekuja na water pump yenye nguvu ambayo inafika maeneo ambayo kwa water pump zangu nyingine za zamani nilikuwa siwezi kufikisha. Ya alafu kingine ndio faida kubwa nimeiona kwa kutumia mashine hii wanayouza watu wa TAST.
Unawashauri nini wakulima wenzako wengine?
Na washauri wawaone watu wa TAST wawape ushauri wa mifumo ya umwagiliaji hasa kwa kutumia mashine hizi za Traveller irrigator ambazo naamini kabisa zina ufanisi mkubwa.
Asante.
Yeah.